Naam, ni ligi kuu soka Tanzania bara linazidi kutimua vumbi kweli kweli, huku michuano ya ligi kuu NBC Premier League Simba Sports Club waliweza kuminyana na Ihefu. Mwisho wa dakika 90 Simba aliibuka na ushindi wa bao 2-0. Takwenda kugusia pia dhidi ya mchezo unaokuja Jumapili, Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Ni kipi kitakwenda kujili kunako mechi hiyo, huku watani wa jadi wakiminyana? Mashabiki wanatamani kujua itakuwaje na itamalizikaje. Mimi ni Sports Lady The Real Betha, nyuma kamera ni Mlindo Shoti. Niko na GEORGE AMBANGILE atakwenda kutuchambulia hasa kuelekea katika mchezo huo wa dabi. GEORGE AMBANGILE, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Safi. Kwa mara ya kwanza nikukaribishe kwenye mic na kamera za Manara TV.
Asante sana.
Kabla tuelekea kwenye mchezo wa dabi, Simba Sports Club jana waliweza kuminyana na Ihefu. Mwisho wa dakika 90 waliibuka na ushindi wa bao 2. Dakika za kwanza hakuweza kupata goli mpaka dakika 83, 82. Pengine labda ile ilikuwa inaleta mtazamo gani kwa timu ya Ihefu?
Ukiwa Zuberi Katwila lazima kidogo utakuwa disappointed kwamba umeweza kuwahimili vizuri Simba kwa takriban dakika 82 mpaka dakika 83 ndio kufunga goli. Kwa hiyo kulikuwa dakika kama 7 pengine labda 3 au 4 za nyongeza, maximum kama dakika 10 hivi za kuwabana Simba pengine na kukusanya alama moja. Baada ya hapo unafungwa na ubora wa wachezaji. Kwa hiyo yes, ukiwa kama kocha unahuzunika jinsi ulivyopoteza mechi, lakini upande wa pili ni lazima unakubali ubora wa mpinzani wako, kwa sababu hayakuwa tu magoli ambayo ni mepesi, ni magoli ambayo yamefungwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa muda mwingine fair play, unanyosha mikono juu, nimefungwa na quality.
Jean Baleke amekuwa akionyesha uwezo katika kila mechi, anatupa kitu tofauti tofauti. Pengine hii watu wanasema kwamba inaweza kutetemesha ufalme wa Mayele.
Well, kila la heri kwake, inawezekana kwa sababu Baleke nafikiri inawezekana hata Robertinho atakuwa anamwambia sahau wapinzani, sahau mtu mwingine afanya nini, wewe focus na game yako tu. Mimi nachokuhitaji ufanye hiki na hiki, wewe funga magoli basi. Kuhusu utatishia ufalme wa mtu fulani ama utalinganishwa na mtu fulani, hiyo waachie waandishi wa habari, waachie mashabiki. Wewe focus na kazi yako ambayo iko uwanjani ni kufunga tu magoli. Na Jean Baleke kwa sasa hivi anaonekana kila kitu anachokigusa kinabadilika kwa dhahabu.
Dar es Salaam Young Africans wanacheza na leo wanacheza pia na mechi na Kagera Sugar. Tuambie katika mchezo huo tutegemee kitu gani ukizingatia na ubora wake?
Yanga watakuwa wameona mpinzani wao nini amekifanya jana. Kwa hiyo wanatamani waende kwenye mechi ya dabi gap likiwa lile lile point 8. Angalau pressure inakuwa sio sana kwao. Kama bado Simba wanakuwa na ile dhamira ya kutoa ubingwa. Kwa hiyo kama Yanga akiwa anaenda na uongozi wa alama 8, kwake anakuwa katika nafasi nzuri zaidi. Hakuna mechi rahisi hata kidogo. Kama ukiriwind mkanda nyuma afu uambie mashabiki wa Yanga ulikuwa unafikiria unaamini iko siku mechi yenu ya kwanza kupoteza itakuwa dhidi ya Ihefu, pengine majibu mengi sana ingekuwa hapana, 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 lakini wakapoteza mechi. Kwa hiyo sasa hivi watakuwa wanajua kabisa hakuna matokeo yanayopatikana nje ya uwanja, matokeo yanapatikana pale pale kwenye nyasi. Kwa hiyo hata wachezaji wa Yanga na benchi la ufundi wanajua kuna ugumu wa mechi, lakini kwa quality yetu inatakiwa tushinde hii mechi kama tunataka kutetea ubingwa. Kwa kama Yanga wanataka kutetea ubingwa, maana yake Kagera watakuwa wanaangalia ni sehemu ya kuvuna alama 3, lakini lazima wa perform vizuri uwanjani. Bila kuperform vizuri uwanjani itakuwa ngumu kuvuna alama 3.
Yanga icheze na washambuliaji wangapi na kuwa bora zaidi?
Bwana, nafikiri msimu mzima wanacheza na mshambuliaji mmoja ambaye nafikiri system ya Yanga ni ile nne, mabeki wanne nyuma, viungo wawili wa kati, viungo watatu washambuliaji nyuma, striker mmoja. Nafikiri kuna baadhi ya mechi walicheza 4-3-3, lakini mechi nyingi sana kwa mfumo wote wanaocheza, asilimia kubwa ya mechi wanacheza na mshambuliaji mmoja mbele Mayele, and then kushoto na kulia kwake kunakuwa na mawinga wawili. Ndivyo wanavyocheza.
Kuelekea kwenye dabi ambayo watu wengi wamekuwa wakiitamani kwa hamu kubwa sana na wakiwa wanatamani kusikia uchambuzi wako kuelekea katika mechi hiyo ya Simba na Yanga.
Timu mbili zote zinafika katika hiyo mechi wakiwa na kiwango kizuri. Kiwango kizuri nikimaanisha Naangalia hata jinsi gani wanavyocheza mechi zao katika mashindano ya vilabu barani Afrika, Yanga kwenye shirikisho na Simba kwenye Champions League. Kwanza ningetamani sana kujua afya za wachezaji. Hapa karibuni nilikuwa naona wachezaji wanaumia umia sana. Au kwa mashabiki tunatamani kuona timu zote mbili hakuna hata mchezaji mmoja majeruhi, wote wakiwa fit. Yaani kwamba makocha wote wana wigo mpana sana wa kuchagua vikosi vyao. Hilo kwangu mimi ni jambo muhimu sana, kwa sababu watamani kuanza kupata zile excuse, mtu fulani hakuwepo, mtu fulani hakuwepo. Tunatamani wote wawepo, sio tu kwa ajili ya kutoa excuse, lakini kwa ajili ya kumpa Nabi pamoja na Robertinho silaha zote anazozihitaji kwa ajili ya mechi ile, kwa sababu kwa Tanzania kwetu sisi ile ndio the biggest game, mechi kubwa kabisa ya msimu hapo kutana Simba na Yanga. Kwa moja, wanatamani wachezaji wote wawe fiti, lakini mbili, timu zote zinafika katika hiyo mechi wakiwa na kiwango kizuri sana. Kwa mashabiki wenyewe watakuwa na kama chakula tunasema ndimu na pilipili imekolea, kwamba wote watataka sasa kushindana sasa kulinganisha wachezaji wao Mayele, Baleke ndio wanapoenda huko, kwa sababu hapa hivi karibuni ilikuwa Yanga wanatamba na Aziz Ki, Simba wanatamba na Chama. Sasa hizi kama wameleta mwingine, kwa sababu mwanzo ilikuwa Mayele na Moses Phiri, kwa sasa hivi tena itakuwa Mayele na Jean Baleke. Kwa mashabiki wana sehemu pia ya kutambiana, kwa sababu hata hapo ilikuwa Mayele na Inonga, Mayele akafunga, kwa kidogo ile ikapotea dhidi ya Inonga. Kwa sasa hizi wanaangalia sasa kushindanisha sehemu nyingine, kwa sababu kwa kipindi ilikuwa Aishi pia na Djigui Diarra. Kwa hiyo mashabiki kuna mahala wanatambiana, bwana mchezaji wetu bora, mchezaji wetu bora, mchezaji wetu bora, mchezaji wetu bora. Kwa hiyo ukishakuwa pale uwanjani pressure kwa na wachezaji sio kwamba waoni, wana simu kama sisi, wana Instagram, Twitter sijui kama sisi. Kwa hiyo wanaona mashabiki jinsi wanavyoshindana mitandaoni. Kwa hiyo kuna kuwa na ile pressure nyingine inaongezeka kwamba ni lazima ni perform uwanjani, na jukumu linakuwa kwa makocha sasa. Kila kocha atakuwa ameshaiona mwenzake jinsi anavyocheza. Nguvu ya Simba na Yanga iko wapi, udhaifu wa Yanga na Simba uko wapi. Kwa ni jinsi gani ya kuandaa kikosi chao, mpinzani ana nini, kile ambacho mpinzani anacho, mimi grupu langu la wachezaji nani na nani ambaye ninatakiwa nimtumie katika muundo upi wa timu ili kupata hiyo faida. Kwa hiyo saizi Nabi na Kaze, Robertinho na Juma Mgunda lazima baada ya leo, kwa sababu kwa Robertinho na Juma Mgunda washaanza, lakini Nabi na Kaze wanasubiri wamalize leo kwanza and then nao wataanza. Kwa kila mtu atakuwa anaumiza kichwa, tutumie aina gani ya wachezaji, tutumie aina gani ya muundo, kwa sababu Simba wanachezaje, Yanga wanachezaje, wakiwa na mpira nini wanachokifanya, wanaanzia wapi build up yao, sehemu gani wakipita ndo wanakuwa hatari zaidi, bila mpira udhaifu wao uko wapi, wanazuia vipi, wanaweka pressure kwenye mpira ama wanashuka chini zaidi ama wanafanya vipi. Kwa ni kama vile paka na panya wanawindana, ni nani ambaye atakuwa na faida zaidi uwanjani. Kwa matarajio juu ya mashabiki wengi tunatamani tuone magoli unajua, lakini kwa mashabiki wa timu zote mbili wajua roho yani roho ipo mkononi kwamba ukifungwa hapa ujue utani utakuja mpaka msimu ujao tena mechi mtakaokutana, labda waende kukutana tena kwenye FA, lakini unajua utani unavyokuwa, hakuna mtu anayetamani kupoteza hii mechi, na ndio maana mara nyingi mechi huwa ikiisha sare, yani jiji linakuwa kama limepoa hivi. Kila mtu anamwambia mwenzako bahati yako, bahati yako, bahati kila mtu atamwambia mwenzake hivyo, haijalishi nani ameshambuliwa sana, kila mtu atamwambia mwenzake bahati yako, bahati yako. Kwa hiyo ili utani yani uwe umenoga, mmoja inabidi awe anafungwa. Kwa hiyo kwa Simba yeye alama tatu kwake ziko nzuri kiasi gani inategemea mechi ya leo. Yaani mimi binafsi naiona mechi ya leo italeta taswira nzuri sana kuelekea kwenye dabi. Kwa nini? Kwa mfano Yanga leo ashinde, nafikiri kuelekea kwenye dabi Simba itakuwa kama tapata tena kombe hapa. Gepo la pointi 8 kubwa, kwa sababu baada yenyewe kukutana zinabaki mechi 4 tu. Kwa hiyo Simba ataona okay, kwa mfano hata nikimfunga Yanga pointi 5 zimebaki. Nani mwingine kati ya Dodoma, Mbeya City, Prison na Singida anaweza akanisaidia kumfunga Yanga? Kwa sababu watu takiwa tukifungwa mechi moja itabidi afungwe mbili zingine tena kati ya 4 zilizobaki. Kwa Simba ataona mzigo mkubwa mno. Ikitokea Kagera anamfunga Yanga, Simba atakuwa anaona okay, Nikimfunga mimi mwenyewe Yanga ni gepo pointi 2 tu katika mechi 4. Kwa title race itaanza upya, zile mbio za ubingwa zitakuwa mpya tena. Lakini ni lazima yeye mwenyewe pia Simba apate matokeo chanya, kwa sababu unaweza ukamtegemea pengine Kagera labda amemfunga Yanga, alafu Yanga anakuja kufunga wewe. Si useless tena. Kwa Simba yeye vyovyote vile kama anautaka ubingwa ni lazima ashinde kwenye dabi. Yaani yeye Simba kushinda dabi ni lazima. Yaani kama anautaka ubingwa, lakini kama ameamua mpaka saa hizi bana yaishe tu sawa. Ila kama anautaka ubingwa ni lazima amfunge Yanga. Lakini Yanga anajua nikichukua hata sare kwa Simba inanitosha. Ila sasa kama ndo anataka yani pilau lako lijae kachumbari, manake Yanga amfunge. Yaani kama anamfunga Simba manake atakuwa anaenda kutoa ubingwa akiwa amemfunga mtani pia. Kwa naamini kabisa mechi ya leo ya Yanga na Kagera inaweza ikatupa taswira nzuri sana kuelekea kwenye dabi, kwamba point 3 za leo ziko vipi. Akivuna Kagera, Simba ghafla amezinduka, chance ninayo pale. Lakini Yanga akishinda gap la point 8, kwa sababu to be honest, tangu Yanga amefungwa na IF hapa katikati hapa, sio tu kufungwa, hata sare hamna, yeye anashinda tu back to back. Kwa hiyo ndo kidogo inaweza inamrudisha nyuma Simba. Anajua kama akishinda na Kagera hizi alama, hata kama mimi nikimfunga kwenye dabi hizi alama 5 zingine anaenda kuziangushia wapi? Kwa hiyo I think mechi ya dabi uzito wake unakuja kulingana nini kitachoamuliwa leo dhidi ya Kagera.
Mashabiki ama wadau wa soka wamekuwa wakizungumzia kiwango cha Ismail Sawadogo kimekuwa kama ni tia maji tia maji. Pengine kwa mchezaji huyu kusajiliwa na klabu kubwa kama ya Simba, kucheza ndani ya dakika 20 na kutoka nje, hili inaita taswira gani?
Simple, akuperform vile ambavyo benchi la ufundi la Simba lilivyokuwa linahitaji. Na inawezekana hiyo, mara nyingi tumezoea substitution ni kuanzia kipindi cha pili. Yaani mara nyingi hivi, yani tumezoea substitution ni kipindi cha pili. Lakini kocha akiona kama kuna kitu akiendi vile anavyokihitaji kipindi cha kwanza, anafanya substitution. Yaani atafanya. Tuna Sawadogo hakuwa katika ile level ambayo Robertinho na Mgundo alikuwa anahitaji. Vinginevyo angeendelea kubaki uwanjani. Kwa hiyo kwake yeye, kwa mchezaji yoyote ni pigo kubwa mno. Kwa sababu sasa hivi unatamani uingie katika kichwa cha Sawadogo nini kinachoendelea, kwamba sijaonesha kile kiwango anachokihitaji. Sawa, mtu atasema asa anapata mshahara, lakini kwa mchezaji yoyote, niamini mimi, kila mchezaji anapenda kuperform uwanjani kabisa, anapenda kuperform uwanjani. Kwa sababu nani asiyetaka sifa? Nani asiyetaka baada ya mechi kuchukua simu yake afu aanze kuangalia, we mwamba we mwamba. Nani asiyependa? Kila mtu anapenda hivyo. Kwa hiyo usipoperform vile, hata mitandao hutaki kuisikia, kwa sababu unajua kule hakuna rangi utaacha kuiona. Kila mtu atakuwa anakusema vibaya. Kwa hiyo sio nzuri kwake. Mimi binafsi sijawahi kumuona kabla ya Simba. Kwa hiyo siwezi kukaa hapa na kusema yule bwana wamepigwa tu, ni mchezaji mbaya. No.
CV utakuwa unaifuatilia vizuri ya Ismail Sawadogo.
No, si mimi huwa nayaamini macho yangu. Niliamua hivyo, niliamua kuamini macho yangu kwa sababu sijawahi kuzikataa takwimu hata siku moja. Takwimu zipo na zitabaki milele na milele. Yaani zitabaki, labda siku tuambie michezo hamna tena. Lakini takwimu zitabaki na takwimu ni fact na hatutakiwi kuzibishia. Ila mimi niliamua kuamini macho yangu haya mawili, kwa sababu kuna mahala takwimu zinaweza zikakudanganya, na sio mara zote na wala sio mbaya. Mimi napenda sana kumfuatilia Johan Cruyff marehemu, Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake. Aliwahi kusema unaweza ukazichukua takwimu mkononi mwako ukawa nazo, alafu ukaenda uwanjani kumwangalia mchezo kuverify zile, kuthibitisha zile takwimu. Ama unaweza ukamwangalia mchezaji kwa macho yako alafu ukaenda kuziangalia takwimu, vile nilivyomwangalia anavyocheza ni sawa na takwimu. Kwa sababu unaweza ukamwangalia mchezaji uwanjani, vitu anavyovifanya huviwezi kuviweka kwenye namba. Na takwimu mara nyingi ni kubwa mno, ila tu duniani tumechagua takwimu iwe magoli na assist, ndio tumechagua. Lakini takwimu ni zaidi ya magoli na assist, zaidi ya hapo. Sasa unaamua vipi kuzitendea haki takwimu unavyomwangalia mchezaji? Ndio hiyo nakwambia, unaweza ukaenda uwanjani kumwangalia mchezaji afu ukaona kuna vitu anavyovifanya havijaandikwa kwenye takwimu, lakini umuhimu wake ukimnyofoa tu utaona kwa nini ni muhimu uwanjani.
Yaani ukimnyofua tu utaona hii timu mbona kama sielewi elewi, ni kwa sababu mtu fulani kakosekana. Lakini ukienda kuangalia takwimu zake unasema ah, sasa mbona hata akikosekana hana msaada? Kumbe kuna vitu ambavyo wanavifanya kwenye takwimu huwezi kuviandika. And then kuna wale wachezaji ambao inabidi tu takwimu. Yaani kwa mfano mimi mshambuli namba 9. Yaani vyovyote utakavyoniambia naomba mpira uweke wavuni. Sawa, utaniambia unatuliza vizuri, unakinga, please naomba uweke mpira wavuni. Vinginevyo yani nitakuwa na ugomvi na wewe. Lakini kuna maeneo mengine ya uwanja. Yaani mtu unaweza kumwambia bwana beki yule mzuri ana magoli mangapi na assist ngapi? Beki. Yaani beki tuanze kumpima tena magoli na assist. Yaani unaweza kumwambia bwana yule namba 6 mzuri sana. Ana magoli mangapi na assist ngapi? Namba 6 yuko chini ya kiwanja. Tuanze kupima tena kwa magoli na assist. Kwa kuna sehemu unaweza ukachukua takwimu ukaziangalia na mchezaji, lakini kuna sehemu amini macho yako. Ndio maana anasema kwa Sawadogo, kwa nafasi anayocheza kama holding a defensive midfielder, ni lazima uwe umemwangalia sehemu. Kwa hiki ninachokiona saa hizi kwa Simba, sioni mchezaji ambaye labda atamweka bench Kanute na Mzamiru. Kwa hiyo bado hajafikia katika ile level ambayo hata wana Simba wenyewe wanatamani afikie pale. Lakini je, huku ambapo aliwahi kuwa anacheza, kwa sababu mimi siamini mchezaji anaweza akawa mbaya kwa usiku mmoja. Yaani kwanza huwa siamini kuna bad player. Huwa naamini mazingira na muundo wa timu. Kuna muundo wa timu na mazingira inamfavor mchezaji huyu na sio huyu. Kuna mchezaji huyu ukimweka katika muundo huu, unamkataa, mrudishe katika muundo huu, anauwasha. So nikae hapa niseme Sawadogo mbaya, alafu anaweza akatokea mtu wa Burkina Faso huko ama ligi ambayo amewahi kucheza huko amesema you guys hamumjui huyu. Pengine tu hayuko fiti, mazingira amemkataa kabisa. Who knows, lakini kwa hiki anachokionyesha pia siwezi kufumbia macho. Uniambie sasa hivi Sawadogo anaweza kaanza dabi, nitakukatalia. Labda itokee Mzamiru mgonjwa, Kanute mgonjwa, hapo ndo anaweza akafikiriwa. Na hapo pia unaweza ukashangaa akaanza Nyoni na Kapama maybe kwenye midfield, kwa jinsi kile ambacho anachokionyesha, kwa sababu niliangalia hata game nafikiri ilikuwa na Azam ile alianza off the pace, yani hayuko katika ile level. Kwa ana kazi ya kupata namba katika kikosi cha Simba.
Kwa mantiki hiyo, Roberto Oliveira anatakiwa kuchukua tahadhari gani?
Well, it's a big game. Mechi ikiwa kubwa kuna quality ya wachezaji. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa sana ya kocha yoyote duniani ni kutengeneza balance ya ushambuliaji na kuzuia. Mnazuia vipi na kushambulia vipi? Kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu umegawanyika sehemu mbili tu. Unafanya nini katika boksi lako kuzuia na unafanya nini katika boksi ya timu pinzani kufunga. Mengine yote yanayotokea katikati hapa ni nyongeza tu. Kwa hiyo ni lazima atafute balance. Ataenda na aina gani ya wachezaji, wangapi katika eneo la ushambuliaji, lakini pia anazuia vipi. So moja inategemea nani yuko fiti zaidi. Kama kila mtu akiwa fiti, ujue kikosi cha Simba kinajichagua. Kasoro tu eneo moja tu. Yaani kasoro eneo nafasi moja tu ndio hiyo itakuwa shilingi na rushwa juu. Lakini kila mtu akiwa fiti, kikosi cha Simba kinajichagua. Yaani unajua kabisa Aishi atakuwa golini. Kama kila mtu yuko fiti, unajua Kapombe na Zimbwe ni mafullback, Onyango na Inonga, Kanute na Mzamiru, Chama, Saido pamoja na Baleke. Sehemu moja tu, Kibu ama Sako. Ndio sehemu ambayo huwezi jua nani na nani wataanza.
Kwa kumalizia tu tuambie kuhusiana na michuano ya FA imezidi kupamba moto.
Ya, ni nusu finali nzuri hiyo, Yanga, Singida, Simba na Azam. Yaani unajua kabisa kuna guarantee utaenda kuipata nusu finali nzuri na finali nzuri pia vile vile. Sawa, muda mwingine unaweza kukuta mechi inakudisappoint, haipo vile kama ulivyoitengenezea taswira ni kichwani, bwana hii mechi ya Simba na Azam hii ya patachapika kweli kweli, and then inaweza ikaja kuwa mechi ya kawaida, sio kivile. Ila matumaini yangu na nafikiri kwa kila mshabiki, pengine tutashuhudia nusu fainali mbili nzuri, Simba na Azam, Yanga na Singida, and then tutashuhudia fainali nzuri kwa yoyote atakayevuka fainali, kwa sababu kuna nafasi pale ya kuwakilisha taifa katika mashindano ya kimataifa, kombe la shirikisho. Kwa hiyo kuingia fainali inakuwa beta. Vinginevyo nafikiri hapa naiangalia zaidi ya Azam na Singida, kwa sababu Simba garantia atacheza michuano ya kimataifa, kwa sababu sitamaliza nafasi ya pili kwenye ligi. Sioni katika hizi mechi zilizobaki ya Azam na Singida wanafikaje, wanamtumbua vipi Simba kwa nafasi ya pili. Kwa hiyo Kwa Azam na Singida wanatamani wakacheze wenye fainali. Mmoja wapo akishinda anajua guarantee. Vinginevyo utaangalia huko atakayemaliza katika nafasi nne za juu na ndio wenyewe wako nafasi ya tatu na nne.
Naam, huyo ni GEORGE AMBANGILE, umeweza kumsikia namna ambavyo anaweza kuchambua soka kiundani zaidi, akigusia pia kuelekea katika dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa Jumapili siku ya tarehe 16. Mimi ni The Real Besa kutokea hapa makao makuu ya Wasafi Media. Ukifika tu hapa uliza yule mwenye kiatu ambaye kinang'aa kuliko watu wote, ni GEORGE AMBANGILE. Tulikuwa naye hapa Manara TV kuzungumza michezo. Mimi ni The Real Besa Sports Lady, nyuma kamera ni Mlindo Shots.